Khatamul anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu katika imani, Waislamu watukufu, kwanza kabisa tumsifu Allah na tumshukuru kwa fadhili zake na kwa rehema zake. Yeye ndiye hasa mwezeshaji wa jambo hili. Kukutana kwetu ni kwa fadhili zake na kwa rehema zake, kwa sababu mimi naamini kwamba hapa tumekutana watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti na wengine mataifa tofauti kabisa, lakini Allah ametukusanya hapa kuanzia jana, wengine wameingia juzi, wako walioingia Alhamisi, wako walioingia Jumatano kuingia Zanzibar, na malengo na shabaha na nia tunakwenda kwenye ijtimai. Sasa ndugu zanguni, hii ijtimai au hizi ijtimai, kuna watu ambao ndio wamesababisha hizi ziwepo, hizo ijtimai, na wala sio vitu vya kutokea tu kwamba wametoka mbali sana, wamesafiri muda mrefu, masaa, wengine pengine siku mbili wako safarini, wanakwenda Zanzibar kwenye ijtimai. Watu wenye rika mbalimbali, wazee, vijana, kina mama, mabinti, namna hiyo, na watoto na mizigo. Halafu ndani ya safari hizi wamepata shida, wengine wameshinda njaa, wengine wamepata matatizo pengine kutoka nchi nyingine, boda, wamefika boda pengine mpakani, wametatizika, wamepata mashakili mbalimbali. Sasa hii yote tunaita ni fi sabilillah. Hiyo yote ndiyo hiyo fi unaosikia fi sabilillahi tablighi Zanzibar, ndiyo hiyo maana ya fi sabilillahi ni hiyo. Umejitolea, umetoa muda wako, umeacha shughuli zako, biashara, umeacha familia yako, umetoka kwa gharama zako na kutumia muda wako kwa ajili ya Allah. Ndugu zanguni, watu wanasafiri sana duniani sana, wanakwenda mabara mbalimbali, kontinenti mbalimbali. Wako wanaokwenda Asia, wako wanaokwenda Amerika, wako wanaokwenda nini kwa Asia, kwa Wahindi, wako wengine wanakwenda kwa Waarabu, wako wengine wanatembea humu Afrika, wanasafiri, lakini safari zenyewe zina nia tofauti tofauti. Sasa unaweza ukakuta katika magurupu ya wanadamu wanavyosafiri usiku na mchana, madege yanakwenda, meli zinapeleka, magari yanatembea, treni zinakwenda na kadhaa wa kadhaa. Unaona, ndani ya makundi haya ni wachache ambao wanaosafiri kwa ajili ya dini. Nisikilize uzuri ndugu yangu, wachache wanaosafiri kwa ajili ya dini. Wewe ukichukulia mfano East Africa hii sasa hivi, Kenya, Uganda, Tanzania, hawa walioko hapa Waislamu Zanzibar hapa kuanzia jana wamefungua hii jitimai. Unaweza kuniambia kwamba Waislamu wa East Africa ndio hawa? Hapana, wako maelfu, mamilioni.
Lakini wenye kusafiri kwa ajili ya dini, na dini yenyewe basi wanakwenda kufanya juhudi ya dini. Huko ulikotoka mashehe wapo, misikiti ipo tena yenye thamani kubwa na wanachuoni wengi tu, lakini hujiulizi kwa nini umesafiri na kwa nini leo uko hapa. Ule muda wako ndio wenye thamani. Elewa, ule muda wako ndio wenye thamani. Utaujua saa ya kufa na baada ya kufa. Thamani ya muda huu utaujua wakati wa kufa, wa kutolewa roho. Roho yako wakati inatenganishwa na kiwiliwili. Sasa wewe unaondoka katika kituo hiki cha duniani, unakwenda kituo kingine, unakwenda marhala nyingine, kwenda kuishi katika barzakh, maisha ya barzakh. Unakwenda kukaa katika tabaka la udongo kwenye maisha yale. Ili uingie maisha yale, utaonyeshwa kidogo mafanikio yako ya hapa duniani. Kwa hiyo huo muda ulioutumia kutoka Nairobi, umetoka Mombasa, umetoka Kisumu, umetoka sijui wapi, umetoka Arusha, kuna watu wametoka Dodoma, kina mama wametoka Tanga, watu wazima na mizigo wanakwenda, wanahangaika, wanapata shida. Sasa ndugu zangu, na hii hali, unajua mimi kuna mfano mmoja huwa napenda sana kuutoa. Sisi wote hapa Waislamu tunajua mambo ya uturi, manukato, atri, sawa, udi, ubani, mavumba, sijui yana viswahili vingi. Sasa kuna vitu ambavyo ukitaka kupata harufu yake nzuri, ima uweke kwenye nguo, ni lazima uchome. Ukileta chetezo ukaweka mkaa, ukichoma ule moshi wake inapatikana harufu nzuri. We mwenyewe pua zako na mind yako inastarehe, alafu utakuwa unapata raha tu. Unaambia huu udi ni kutoka wapi huu? Ah, huu na sisi kama watu wa bara, ukiambia udi wa Zanzibar wala huhoji, unasema naam. Huu Waarabu umetoka Waarabuni, huu wa Mombasa, yani design ya harufu ilivyo. Lakini sasa kuna siri moja, yani ule uvumba ule udi unaokuletea harufu nzuri wenyewe unachomeka, unateketea, unaumia. Lau kama ungelikuwa na uwezo wa kukujibu kwamba bwana wewe starehe zako sisi tunaumia, ule udi ungekueleza. Eleweni falsafa hii, umeshanielewa? Sasa hizi ijtimai tunaziona ijtimai hizi, ndugu zanguni, wako watu ambao wameungua, wamesuguka, wameumia, yani dunia kwao walisamehe kwanza, yani dunia kwao ikawa biashara walisamehe, sijui maisha mazuri, wavae vizuri, wale vizuri, watoto wao wakae katika condition nzuri na wake zao na kadhaa. Raha zote za dunia mnazozijua za halali wao walizisamehe. Ndio mnaona hivi, mnaona Amiri Ali Hamisi huyu hapa, Amiri mzee wetu, mzee nani, mzee Hafidh yuko Amiri Kombo. Hii ni Zanzibar nawaambia. Ndio hao sasa, ndio udi umechomeka, watu wanapata nini? Furaha. Ndugu zanguni, mimi nakumbuka ijtimai ya kwanza kwa ijtimai katika nchi hii ya Zanzibar ni mwaka 94. Ndio ilikuwa ya kwanza kubwa.
Mwaka 94. Sasa piga hesabu mpaka leo ni miaka mingapi? Baada ya mwaka 94 ikaja mwaka 97 nyingine. Sasa leo nyinyi wenyeji wa Zanzibar, kuna mahala mkifika unasikia daladala anasema Ijitimai, nashuka Ijitimai. Yaani asili yake ni kwamba ndipo palipofanyika Ijitimai kubwa sana. Alafu Ijitimai ile ilinyesha mvua kubwa sana na watu walinyeshewa mvua kubwa sana, na ndio Mungu akafungua milango. Ndio mnaona hivi, hawa ndio wapambanaji. Wengine wameshaondoka duniani. Amir Salum Ali, Sheikh Hamisi. Huyu Sheikh Hamisi ndio alikuwa msimamizi wa kundi za kina mama katika nchi ya Zanzibar, mzaliwa wa Pemba. Kina Mzee Marshidi, hawa ndio walikuwa udi ulichomwa ukachomeka. Na kuna Mwarabu mmoja anasema laula istiala naru fi majawarati makana yu'rafu tibi arfi aludi, lau ule mti wa udi usingekubali kuchomeka kuungua, watu wasingepata harufu nzuri ya udi. Sasa hii ndio maana ikiitwa tablighi ya makundi. Hawa walijitolea. Kule kujitolea ndio fi sabilillah, tutoka fi sabilillah. Lakini sasa kwa bahati mbaya, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, imekuja kuonekana kwamba ni kazi ya watu maalum. Basi kama ni mzee Hafidh, Hafidh, Ali Hamisi, Ali Hamisi, nani Idrisa, basi Idrisa, Kasim, Kasim, Kombo, basi ni Kombo. Wengine na wanameguka mmoja mmoja, tunaondoka mmoja mmoja. Juzi ameondoka Kombo, ameondoka nani? Ameondoka Amiri Wakati, kaondoka Amiri Wakati. Kule bara Gongo la Mboto kaondoka Amiri Kombo, na alikuwa mmoja katika wasimamizi wa kusafirisha watu kupeleka katika ijtimai hizi, na hivyo na hivyo na hivyo, na kesho hivyo ndivyo ilivyo, na mipango ya Mungu ndio hivyo. Mnasikia? Kesho na kesho kutwa tena kina Almasi hawatakuwepo tena kuzungumza hivi, watakuwepo watu wengine. Sasa katika maisha ya kazi hii ya fi sabilillahi tablighi markazi Zanzibar, maisha yake yawe endelevu, inatakiwa watu wajitolee kwa mali zao na nafsi zao kuifanya hiyo kazi ya fi sabilillah. Mnaelewa ndugu zanguni? Ndio maana ya hii kazi ya fi sabilillahi. Wewe unasikia tu bango limeandikwa fi sabi, eti huyu ni mwenyekiti wa fi sabilillahi, wa fi sabilillahi wa tablighi, fi sabilillahi tablighi markazi Zanzibar. Sasa hili neno tu tunasema neno hili lina maana gani? Fi sabilillahi, kujitolea, kujitolea watu watoe muda wao kwa ajili ya dini. Wachache sana hivi leo ndugu zanguni wanaojitolea kwa ajili ya dini. Tuko tayari kujitolea katika mambo mengine mengine tu. Wako tayari mtu kudhamini, akadhamini klabu ya ngumi, akadhamini klabu ya mpira, akadhamini klabu ya namna yoyote ile mnayojua nyinyi wenyewe. Midamu itamtoa katika vyombo vya habari na media mbalimbali zitamsema, zitamtangaza kwamba huyu ni mwanamchezo, huyu ni muungwana, huyu ni mzalendo, huyu ni mzawa, huyu ana uchungu na nchi yake kwa sababu ya mpira. Lakini dini huwezi ukaona hivyo. Dini huwezi ukaona hivyo. Na haya yanafanywa na Waislamu, ndani ya Waislamu. Lakini ndugu zangu, hii kazi iliyotuweka hapa kuanzia jana mpaka leo ni kazi muhimu sana katika maisha yetu. Na hii kama kila mmoja atakuwa makini kufanya kazi hii. Kazi gani? Ya kukumbusha mema, Na kuzuia mabaya, kuamrisha mema, kukataza mabaya ndani ya maisha yako, kwenye nafsi yako, nafsi ya watu wako, nafsi ya jirani yako, nafsi ya ndugu yako, ukajua namna ya kuilingania, ulimwengu utakuwa katika amani, dunia itakuwa salama, familia zetu sisi. Hayo maneno yanayosemwa na watu wa siasa, jamani, zungumzieni maadili, maadili, maanake ndio kitu ambacho huwaga kinaongelewa zaidi, maadili, maadili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hata kuyatamka yanakupa kinyaa kuyasema, mambo mengi tu kila siku. Maanake sasa hivi kutokamana na teknolojia, sayansi ya wakati wa sasa, globalization, utandawazi tulionao sasa hivi, ziko dhambi zinapitishwa ndani ya teknolojia, zinaonekana kwamba ni vitu vya kawaida, lakini ni dhambi za kuangamiza, dhambi za kuangamiza. Yes, lakini ni dhambi za kuangamiza, lakini kwa vile zinapita kitaalamu, zimewekwa kitaalamu na ziko ndani ya miji yetu, ndani ya familia zetu, kwa watoto wetu, wake zetu, mama zetu, shangazi zetu, wajomba zetu, wanaishi na teknolojia hizo, na watu wanachukua, wanakuwa ni utamaduni. Na kama ni Muislamu anabakia kanzu kwenda kusali Ijumaa msikitini basi. Sasa ni vizuri ufike wakati tuamue, tuliokuja katika ijtimai hii, kila mmoja aweke azma kwamba mimi naazimia kuifanya kazi hii katika muda wa maisha yangu uliobaki, kazi ya kuamrisha mema. Yani si lazima mpaka uwe unasimama kwenye mamaiki kama haya useme, no, we mwenyewe tu. Qu anfusakum, qu anfusakum ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wewe mwenyewe anza kuilingania nafsi yako. Nafsi yako ina mambo mengi, inakushauri vitu vingi. Kuna mengine nafsi yako inakushauri mambo ambayo hayawezekani katika maisha yako, lakini nafsi inakwambia utaweza. Umeshanielewa? Si nafsi inakwambia wewe utajenga ghorofa, utajenga. Mbona yule kaweza, utajenga. Kumbe Mungu hakukuandikia kujenga ghorofa mpaka unakufa. Sasa ile kwamba nafsi inavyokuambia utajenga, utajenga, utaingia katika corrugation nyingi ili uweze kujenga ghorofa, ili uweze kununua gari. Hiyo ni amri ya nafsi, na nafsi ni hatari katika maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe binafsi unatakiwa upigane jihadi, upigane na matamanio yako wewe mwenyewe, upigane na fikra chafu wewe mwenyewe, upigane na mambo ambayo yanakupeleka katika ufrimason, upigane na mambo ambayo yanakufanya wewe uwe na wahaka wa sasa hivi, unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki kwa wakati huu mwaka 2023, wewe unataka upate kila kitu hiki, mke mzuri, nyumba nzuri, cheo kizuri, mtoto wako awe engineer, amekuwa pilot tayari ni daktari, na wewe mambo yote yamekuwa tit for tat, kuna Prado imepaki hapo nje, yote haya yawe kwa wakati mmoja. Hiyo ndio nafsi yako inataka, na huku unatakiwa uende ukasali msikitini. Na ukienda msikitini kusali kwa zama za sasa ambazo za teknolojia na sayansi, wewe ukifika msikitini ukiona bado hawajakimu, una wasiwasi. Nafsi yako haikuambii ukae msikitini, unapoteza muda ya akhi, unapoteza muda. Unaweza ukamwendea imamu ukamwambia, vipi sheikh, mbona mkimu na wakati umefika? Wakati sheria pia haikutaki ufanye hivyo. Watu wa sheria mafukahai wa Kiislamu wamesema kwamba unapomwambia imamu muda tayari umefika, wewe ndio unatakiwa uwe imamu saa hiyo. Ndio katika wanachuoni wa fiqh wanasema hivyo. Wewe utakapomwambia mwenye kuadhini, kim bwana, nangoja nani hapa? Swali nangoja mtu. Unazungumza maneno hayo kwa sababu wewe ni mwenyeji kwenye msikiti ule, unatoa misaada kwenye msikiti ule, wewe msikiti ule jina lako kubwa, wanakujua. Unafika tunasema kim, kwa sababu una haraka, kuna gari iko inakusubiri nje, dereva wako, na umeambia kama kwamba umewaambia mimi dakika 10, nipeni dakika 10 nikaswali, Alafu nikija tunaendelea na ishu zetu. Ndio sala zetu tunazosali mabwana hivi sasa. Umeshanielewa? Unafika msikitini unangoja, wanamsubiri imamu anatia udhu, wewe unaanza kuhimiza, vipi mbona hamkimu wewe? Sasa wakikuangalia na wewe wanakuogopa, wanakutetemekea kwa sababu juzi ulileta mabusati msikitini. Wanaona kwamba sasa huyu ndio mdosi, huyu ndio tajiri sasa. Huyo mwenye kuadhini anaanza kuhangaika, kubabaika sasa. Anataka akimu, anaangalia kushoto, kulia, imamu bado hajaingia. Sasa kisheria inatakiwa wewe uliyesema kimu uwe imamu sahihi, upite usalishe. Tunafanya hivyo? Inakimiwa alafu unaanza kung'aa macho sasa. Huyu ulimwambia kimu, kakimu kwa heshima yako, kukuheshimu, na wewe hujui lolote, wewe ni maamuma wa mwisho, hujui ya alhamdu wenyewe. Manake hata hiyo sala kama ingelikuwa kila mmoja uje usali udhihirishe hivi, wangelikuwa wanadhalilika watu ambao unaona kabisa huyu mudhwa yake, personality yake huyu, mashallah mashallah taala, na tena na lahaji, kumbe Qur'ani hujui kuisoma. Basi inabaki takadam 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 takadam. Sasa zama za namna hii, we saa ngapi wewe utakuwa na muda wa kuishauri na kushauriana wewe na nafsi yako? Muda gani unao? Hebu nakuuliza wewe, una muda? Alafu bado una muda wa kwenda kushauriana na mkeo au wake zako, mwingine na wake wawili, watatu, wanne, unataka ushauriane nao hao wa dini. Una muda wa kushauriana na mabinti zako, vijana wako, kuambia Mungu anataka nini katika maisha yao, Uislamu unasemaje katika kuishi. Muda huo utakuwa nao? Mabwana, hii ndio fi sabilillah. Tusione tu kwamba ni kukutana yeye, hapana. Tupeane majukumu na kila mmoja ajue kwamba ni jukumu lake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabii qul azwajik wa banatik wa nisaa almu'minin. Mbele huku mnapajua, mbele huku mnapajua. Ndio kama ukuiweka kwenye mtandao wako ule una hasara hiyo aya. Anaambiwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tena anaitwa kwa jina lake, kwa cheo chake, kwa hadhi yake, ya ayuha nabii. Hakuambiwa ya Muhammad, ya ayuha nabii qul, amri Mungu anampa liazwajik, zungumza na wake zako nini. Wewe unapoisoma hiyo aya, unapoipitia kama Muislamu, nini maana yake? Qul azwajik. Alafu baada ya hapo anasema wabanatika. Ukishamaliza kuzungumza na mkeo, umenong'ona na mkeo, unazungumza nini? Dini, Uislamu. Mke wangu, Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi tuishi hivi, Mtume anataka hivi tuishi hivi. Hii ndiyo maana ya tablighi mabwana. Na ijtimai ndio hiyo, uianzie nyumbani kwako. Wewe una kitako kweli unacho cha kukaa na mkeo? Umetoka katika shughuli zako sawa, wewe sijui ni ofisa, wewe sijui ni nani, wewe sijui ni polisi, wewe sijui ni jaji hakimu, wewe sijui ni sheha, wewe sijui ni diwani, wewe sijui mwenyekiti, wewe sijui mkulima, wewe sijui unahangaika sokoni, na sasa umerudi nyumbani, unayafanya haya? Unajua hii familia yako imeshindaje katika hii dini? Au ndio tunajifia tu, tunakufa kama mizoga, hatunakufa tauhidi hakuna, tunabaki tunaimba tu sunna, tunaimba tu la ilaha illallah, lakini watu wanakufa bila la ilaha illallah katika maisha yao. Kweli ndio yale maisha, kwa sababu kuna teknolojia ipo, sayansi ipo. Yani mtu ukimwambia Sheikh, kwa nini haramu bwana? Idha qudiya salatu fantashiru, unajua maana yake? Fantashiru fil ardh bwana, wabtagu min fadlillah. Lakini sasa naishia hapo. Mungu kule mbele anasema wadhkurullaha kathira, huku hakusema kathira katika kutafuta. Katika kutafuta hakusema kathira, huko kwenye kumkumbuka yeye wadhkurullaha kathira, ili muweze kufanikiwa, Mungu awe zaidi ndani ya maisha yenu, dini iwe zaidi ndani ya kuishi kwenu duniani. Tunayafanya haya mabwana, Tuna mijadala tu ya kukosoana, huyu ni hivi na nini na hivi basi, na kugawanyika kuwa makundi makundi, lakini hakuna manufaa wala mafanikio. Tunapofanya hivyo, jamii yetu na umma wetu unachukuliwa na ile teknolojia na utandawazi. Sasa baba wewe unakosa una Mtume anaambia hivyo, kul azwajika wa banatika, alafu nenda kazungumza na mabinti zako. Yaani ukiwa chumbani kule umekaa na mama watoto wako, mke wangu kaa hapa, umetekeleza faradhi ya Allah? Umetekeleza faradhi ya Allah? Je, mke wangu leo umeshindaje hapa nyumbani? Umetoka bila ruksa yangu? Umeingiza watu hapa bila ruksa yangu? Ndiyo, nimetekeleza faradhi ya Allah na suna za Mtume nimezitekeleza. Basi vizuri, unatoka unakwenda sitting room, unawaita Fatuma, Zainab, njooni hapa. Unazungumza na kabla hujala wala kulala mabwana. Sasa hii kazi kama tutawaachia hawa maamiri, amiri wakati ameshaondoka, huyu hapa alizimia alipoletewa taarifa. Mimi amenipigia simu usiku saa 6. Aliponipigia basi akashindwa kunieleza, kumbe kazimika yeye Amiri Hamis, Ali Hamis usiku ondoka. Na wakati alikuwa wakati subhana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Wako wanasubiri, tunasubiri wakati wetu na Yesu ukifika basi itakuwa hivyo. Minal mu'minina rijalun, alikuwa mmoja wapo huyu jamaa aliondoka mili wakati. Wa minhum man yantazir, na wengine bado tunasubiri muda wetu ukifika, yallah. Sasa ndugu zangu, nasaha yangu mimi kwenu nyinyi, mimi na uzoefu wa hizi tablighi, sina elimu kubwa, lakini nina experience ya tablighi hizi. Hawa maamiri hawa, si mnaona nyinyi yamewekwa masanduku nje kule, masanduku nje. Haya masanduku nje wanashirikisha watu. Na jana mlikuwa mnapewa bahasha kwa maana maalum, ndugu zangu. Hawa wakati mwaka 94 kulikuwa hakuna Fuoni, hakuna Kidoti, hakuna Kianga, wala hakuna hii hapa nani Mwera. Uongo Amiri Hamisi. Mzee Hafidh. Kweli si kweli? Sasa haya yamepatikana haya. Ndugu zangu, tusimame pamoja. Hii kazi tuifanye pamoja. Kweli nawaambia, kesho na kesho kutwa mtakuta tena haya, Hafidhi hayupo. Huo mguu huo alipata ajali Vespa, alianguka. Mimi nimemuuliza swali, hapakuwa na gari nyuma au mbele? Manake kama angeanguka barabarani angepondwa, lakini Allah alimnusuru, hapakuwa na kitu chochote. Pamoja na utuzima alikuwa na yote hayo ni fi sabilillah. Sasa leo hii fi sabilillah tablighi markazi Zanzibar imepanuka sana, ina maendeleo sana, lakini waliofanya maendeleo hayo ni hawa niliowataja. Wengine wameshaondoka ndugu zanguni, Amiri Ali Hamisi, Amiri Hafidh, Amiri Kombo, Amiri Kasim, Amiri Idrisa, Amiri nani na wengine na wengine ambao si rahisi kuwataja wote hapa. Hawa wamejitolea. Amiri wakati amekufa hana benki anayomiliki kwamba kuna shilingi 100, kuna shilingi 10,000. Uongo. Amekufa hana baskeli kusema kwamba hii baskeli ameacha watoto wake watauza watapata hata kitu kidogo, hakuna. Ameondoka yeye kama yeye. Hii ndio fi sabilillah. Sasa ndugu zangu, mimi sitaki kurefusha mambo mengi sana.
Mimi napenda tu nidokoe tu baadhi ya sehemu ya vichwa kuhusu hii kazi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ewe ndugu yangu uliyefika hapa, baba, babu, kaka, dada, mama, shangazi, kama mnaisikia sauti hii, tuishikeni kazi hii, tuifanye. Sisi itatuletea manufaa katika maisha yetu na tutafaulu, tutafaulu kwa sababu yeye Allah mwenyewe amesema wa ulaika humul muflihun, wenye kutenda kazi hii. Akajoint mtu kufanya kazi hiyo ya da'wa ya kulingania. Na hiyo bahati nzuri ina maana kwamba wewe sasa huna ile busara hata ya kuzungumza na familia yako, huna. Manake msiba tulionao jamani, msione hivi tunapenda kuwashangilia tu wahadhiri, mashehe, ametoka mada mzuri, takbir, Allahu akbar, na kutepu na kuchukua anwani zake. Lakini sasa hao wanaopiga takbiri hao, ukimfuatilia yeye mwenyewe haendi hata kuifanyia kazi hiyo takbira huko nyumbani. Sasa mimi nakuomba kila mmoja azimia hapa kwamba, natoa mfano, wanajeshi wa infantry wanapokuwa sasa wanapigana, wale wanaokwenda kwa mguu, kama ni usiku na nini, sheria ya jeshini, unapotaka kumulika kitu mbele huko, unasikia kwa mtu soja, wale wanapitia jeshini, ni kosa ukamulika hivi huko, ukaona mulika huko, si ndio? Unaangazia tu kwamba wapi nipite, wapi kuna adui. Ufanye kosa. Wanajeshi wanaanza kumulika kuanzia hapa alipokanyaga, anamulika hapa, anakwenda hivi, kwa sababu unaweza ukamulika kule, kumbe kuna adui amecrawl yuko hapa anakuangalia wewe. Sasa wewe umekazana kumulika huku, unashtukiwa unachomwa singe hapa, umeshatobolewa hapa tayari, umekazana kumulika kule, kumbe adui ameshafika hapa. Sasa kila mmoja angalia nafsi yake, angalia familia yako inayokuzunguka. Kama una mtoto mmoja, kama una mke mmoja, wewe ni rai na utaulizwa, wallahi utaulizwa. Wewe katika mji wako na katika mtaa wako utaulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja wetu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa anachokichunga. Mnanifahamu ndugu zanguni? Hiyo ndio nasaha yangu. Nani ambaye manake tukisema haya, kuna baadhi ya watu hawajawezi. Ndio mjue kwamba hii kazi ya tablighi, kazi ya tablighi ya makundi hii muhimu na nzito. Usije ukaona watu wanatembea wanakwenda wanalala msikitini. Kuna wengine anaweza kukuta jamaa wako msikitini, nyinyi hawa hawa. Nasema vipi? Nimekuta jamaa wa tablighi wako pale msikitini na nini. Mimi ndio umekawia kwa sababu ya kuwasikiliza wale. Anakuuliza jamaa yako sasa. Asema bwana, sasa unajua mimi kuna mmoja tunafahamiana, ndio maana nimechelewa chelewa kidogo. Lakini mimi huwa si mind sana, mimi mambo yale si mind sana, kwa sababu mimi huwa naswali tu na kwenda. Huyu ni Muislamu, wewe umefilisika. Wewe humind, basi nyumbani kwako wana mind watu wengine. Utaona kinachomaindiwa nyumbani kwako. Utamuona tu mke wako amebadilika, utamuona binti yako kabadilika. Wewe si haumind hawa. Mimi na uhakika mazingira ambayo wewe na utamaduni ulivyomuoa huyo mke uliye naye, bahati mbaya hukumuoa Kiislamu, na utashangaa kwa nini nasema hivi. Unasikia bwana, kuna zile sherehe walima sijui nini hivi, ghasia mbalimbali hazifanyiki Kiislamu, zinafanyika Kiswahili.
Ufanyike Kiswahili. Sawa bwana. Yaani leo tu kuna harusi kwa fulani, taarabu kwa wingi, watu wa pwani hao. Maneno ya mipasho, maneno ya mafumbo ndio yako pale. Yanatangulia kwanza yale. Nini hapo? Kuna harusi anawezesha binti yake bwana, alhamdulillah, karibuni, anawakaribisha. Wengine wanaletewa kadi, kadi zenye hadhi, bwana sijui shekhe, profesa, daktari, nani, unakaribishwa kuja. Lakini yaliyotangulia, alafu wameandaa na ukumbi. Sasa jamani, huko ndio kwa wana Kiislamu, samahanini mabwana. Mimi siwaambii kwamba eti yule amiri naye bwana atuletea sera gani bwana? Kwa nini haramu kwenda kwenye ukumbi na hivi kama hivi? Na wewe nakuuliza, aliyeruhusu nani? Aliyeruhusu nani kwamba akatengwe mwanamke mbele ya alafu funuliwa ushungi wake, bwana mkubwa kakaa pembeni, alafu wanakuja watu wanapewa mikono na washikaji. Bwana hongera, hongera. Alafu mwingine ananong'ona anasema huyu mwanamke mimi namfahamu. Hivyo. Alafu wakati wa kutafuta huyo mke mwenyewe ulivyomtafuta, nyinyi vijana wa sasa wanatafuta mke kwenye mtandao kweli? Na ukimpata wewe kimya kimya, humwambii baba yako wala humwambii mjomba wako wala humwambii kaka yako, unazungumza na washikaji tu. Sasa washikaji, mwanangu mimi nimepata mtoto yuko pale, hatutampataje? Ngoja niwaonyeshe. Umeshampiga picha kwenye simu. Ndio hii chombo. Ni mchumba huyo, mchumba huyo. Mwanangu hii ngoma. Sasa ngoma ndio hiyo, sijui inapigwa inafanyaje. Sasa siku ya kwenda kuoa wanakwenda kupambwa sasa. Wavaa modo wale, wanaovaa modo, jinsi inavaa ataka kuvua mpaka ulale chali. Sasa anakwenda kupambwa ili kusudi anakwenda kuoa. Kuna sehemu wanapambwa siku hizi, sio maharusi tu. Valishwa kanzu, nawekwa mkanda, nawekwa jambia hapa, kilemba kinasuka kinamna namna, alafu na wapambe wanakwenda mtembeo. Sasa hiyo kanzu na hiyo bakora kuna mitembeo yake mjomba. Uwezo ukavaa kanzu huko unatembea na dunda hivi, haiwezekani. Suti yenyewe, suti ina mtembeo wake, sawa? Watu wanapiga suti na three piece, akitembea wana mitembeo yao, wanaondoka kama sijui Kiingereza sijui kinani Kiamerika, maanake hata kuzungumza kwenyewe yani anatafuta maneno ya kusema japo kwamba anaweza kusema. Sasa hebu msicheke, hii ndio hali. Sasa huyu mwanamke amemwoa hivyo, hao mnaokwenda washauri wako wanaokushauri wanasema bwana wewe usijali, sawa bwana, kaza roho na wala asikuzingue mwanamke hata siku moja. Huyo anayekwambia sio hiyo, sio hadithi wala aya. Sema demu hawezi kukuzingua, unaogopa nini wewe? Akikuzingua zingua tu. Sasa anakwenda pale kuoa, neno alilonalo ni nini? Akileta za kuleta, huyo naye binti naye huko kachezwa ndani, wanapiga matwali. Hili nalolizungumza ndio utamaduni tulionao hivi sasa. Huyo mwanamke unampata hivyo, amekuja somo yake kumwambia Fatuma unaolewa, Fatuma unaolewa, wanaume sio watu. Wanaume sio watu, nenda kwa akili zako, wanaume sio watu. Sasa wanamzunguka hivi. Sasa nauliza, hii ni nasaha au ni mambo ya kishetani haya? Ndio anaolewa na kwenda kwa mume. Akikaa yeye mwanamume na mwanamke wanakalia ni kimshazali. Kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba huyu akizingua tu. Na mwanamke naye akisema akinileteza kuniletea, maanake nimeambiwa kwamba hawa sio watu. Sasa kuna maisha hapo? Yako maisha? Sasa yataanzikia kutengenezwa haya. Na najua kwamba haya mawazo unayosikia hapa wengine hamtaweza kwenda kuyafikisha ndani ya nyumba. Wallahi lazima. Jinsi ulivyomleta huyo mwanamke mwenyewe na amekuzalia watoto 7, unafikiria nitamwambiaje? Na ukisubutu tu anaanza kucheka. Yaani baba fulani umekuwa ustazi tayari. Wewe umekwenda Zanzibar juzi hapa. Sasa umerudi, anawaita watoto wake, hebu njooni mumsikie baba yenu. Njooni mumsikie baba yenu. Wewe mwenyewe unanyamaza.
Qu anfusakum wa ahlikum nar. Sasa jamani, nani ambaye yuko tayari sasa kwamba mimi nikitoka na kwenda kuanza kufanya kazi ya tablighi kwenye nafsi yangu na familia yangu? Hebu anyooshe mkono kwamba mimi nakwenda kuanza kuifanya hiyo kazi. Tuko tayari? Tusemeni insha Allah kwa nguvu. Bado, bado, bado. Semeni insha Allah. Pamoja na kina mama wasikie. Ndugu zanguni, tukifanya hii kazi ya fi sabilillahi, tukifanya kazi ya tablighi, hiyo tablighi labda pengine wengine mnaogopa kuvaa vilemba tu na kanzu, lakini sio lazima hivyo. Sio lazima hivyo. Na wala sio lazima utoe mawaidha hivi, useme namna hii. Wewe mwenyewe hivi sasa dunia, mataifa yanapiga kelele juu ya maadili. Kila taifa sasa hivi ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, ndivyo sivyo? Kila taifa jamani, maadili. Mimi juzi nilihudhuria mwaka jana baraza la Maulidi Dar es Salaam. Tulialikwa, tukaenda na kiongozi wa Sheikh Mzee na wengine, tumekwenda pale Diamond Jubilee. Amiri Ali, wewe unapafahamu hapo. Sasa mgeni wa heshima alikuwa amealikwa, mgeni rasmi tuseme, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio kaalikwa kuwa mgeni rasmi pale. Mama amekuja, kasida, Qur'ani, nini, akasomewa risala. Lakini yeye katika kujibu, mimi namnukuu maneno yake machache, ndio wakati ule sasa yamepamba mambo, sijui Ulaya kuna kuja nini, wakubwa fulani. Yakasema, jamani, nawaomba ili suala la maadili tulishughulikie sisi sote. Nawaomba mashehe, nawaomba wazazi, kila mzazi asimamie swala la maadili yeye. Usiachie serikali. Serikali itakapochukua hatua kwamba sasa inasema maadili yenyewe inakuwa na hatua kali. Maana serikali mkono wake itamkamata mtu na kwenda kumtia adabu. Inamweka mtu pengine jela mwaka, anapelekwa kulimwa, anakula viboko, akirudi amechangamka. Sasa hiyo hatua hatupendi. Kila mmoja asimamie maadili yake. Sasa mimi nawaomba ndugu zangu, nawaomba leo umekuja katika ijtimai hii na kuomba utathmini ijtimai zote ulizotembea wewe, kuna mabadiliko gani katika maisha yako? Maana itafikia wakati utachoka, hata wewe utachoka, utaona tu hakuna maana yoyote ya kwenda. Sijui unanielewa ndugu yangu? Utachoka. Lakini nakuomba kwa ajili ya Allah tuwe pamoja. Sema insha Allah. Hayo mimi najua kuna mengine ni magumu kwenda kuyarekebisha ndani ya familia yako wewe. Kuna familia zingine zinaishi Kichina, wako wanaishi Kiingereza, wanaishi Kiarabu, wanaishi Kiafrika, wanaishi Kiswahili. Sisi tunatakiwa tuishi Kiislamu bana katika familia zetu. Uislamu umetufundisha mpaka kula, hata kwenda chooni. Umeshanielewa? Uislamu umetufundisha hivyo. Sasa mimi Amiri Ali naifanya tashkili kwa njia hiyo. Jambo la pili ambalo ni la mwisho, namkumbuka sahaba mmoja, na huyu ndio nitaishia hapa kwenye kisa chake, Qatada radhiallahu anhu. Huyu sahaba alikuwa ni kijana wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikwa na jambo la kupambana na uadui wa Uislamu katika vita vya Uhudi. Vita ya Tabuku, vita ya Tabuku, vita ya Tabuku. Hii vita ya Tabuku ni kwenye ule mji ndio mahali palipokuwa panaitwa Tabuku, palipokwenda kupiganiwa kutoka mjini Madina pale Yathrib. Huyu Qatada huyu Alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tangazo kuambia watu na kuambia wale masahaba zake kwamba jamani, Madina imevamiwa. Abu Sufiani aliandaa jeshi la watu 10,000. Abu Sufiani aliandaa jeshi la watu wangapi? 10,000 kwenda kuivamia Madina, lakini alitangulia kwanza, walitanguliza watu kwenda kuangalia, je, Madina Waislamu wamekaa namna gani? Na hili ndio tatizo kwa Waislamu, hata kwa mtu yoyote asiyokuwa Muislamu ni tatizo ni hilo. Inabidi wewe uwe makini, uangalie mambo yako. Tunaposema tuyarekebishe mazingira yetu, tutengeneze maadili yetu, lazima tuangalie. Sayyidina Uthman ibn Affan katika utawala wake yeye, alikuwa khalifa wa tatu huyu. Alisema hivi siku moja, alisema hivi: yuntahaku ulyu lislam idha asha fi lislam man la ya'rifu aljahiliya. Yuntahaku ulyu lislam, itavunjika, itakufa murwa ya Waislamu, yani Muislamu mwenyewe personality yake itakwisha, habari yake, atakuwa hana maana yoyote. Idha asha fi lislam, kama yatakuwepo maisha ndani ya Waislamu hawajui ukafiri ni kitu gani. Unanielewa? Wewe kama hapa tukiulizana swali jepesi tu, ukisema kafiri ni nani, utasema si yule ambaye si Muislamu bwana ndio kafiri. Lakini no, hujafika katika ghaya ya tafsiri ya hilo. Ni kama vile watu wanavyosema kwamba nani pombe bwana marufuku, pombe marufuku. Na pombe ni nini? Khamru. Khamru, anasema pombe, lakini kiukweli ni anasema kwamba alkhamru yale mahamara alaqli, mahamara alaqli, kile kitu ambacho kinaifunika akili yako wewe ikatoka katika standard yake ya kuwaza, hiyo ndiyo ulevi. Ukawa unaona mawenge mawenge tu, umeshalewa. Uthman ibn Affan anasema yuntahaku ulyu lislam idha asha fi lislam man la ya'rifu aljahiliya, wale wasiojua ukafiri una mipango gani, unafanya nini dhidi yao, umekaa tu wewe upo na tasbihi tu, unakwenda unarudi, basi mtaangamia. Wewe unakaa nyumbani kwako, hujui leo kaingia nani, nani kaongea na mkeo, nani katembea na binti yako, nani kaleta utamaduni gani, huulizi wala huumii wala hujui. Utakufa vibaya na utafufuliwa vibaya. La yakhruju ruhu almu'min hatta yara maqadahu fil janna. Mtume anasema roho ya muumini haitenganishwi mpaka aonyeshwe pepo yake. Bwana unakuja hapa, lakini sasa ili mpaka uonyeshwe pepo, una mambo gani uliyofanya? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili alikuwa nalo makini. Aliletewa taarifa kwamba Madina tayari imeshazingirwa, jamaa wako jangwani huko kwenye mapango wamejificha, watu wa Abu Sufiani, na wako wengi sana na wana silaha mbalimbali, wanataka kuja kukupigeni hapa pigo moja. Lakini Abu Sufiani katuma majasusi kuja kuuchunguza pale Madina, kuangalia Waislamu. Je, wakakutwa watu wamerelax, wamekaa baada ya Badri huko, wamemaliza, wamepumzika. Kuna wengine ambao ashabu sufa wako msikitini wanasubiri mtume aseme nini kuhusu Uislamu. Basi zilipoletwa taarifa kule, Abu Sufyan akaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitisha kikao, swalieni Mtume jamani, au naona nimalize tu, naona mmeshachoka. Hapana, mmechoka bwana. Unajua nini, niwaambie kitu yani hii kuna shekhe mmoja katika watu wa zamani alikwenda kwenye msikiti mmoja, watu wanatumia misala yao ile ya kukunja, mtu anaweka hapa anaondoka. Sawa. Sasa ametoa mawaidha Ijumaa, mara akaona watu wananyanyuka, huyu anakunja msala wake anaenda, yeye akaendelea tu kusema, kumbe watu wameshachoka. Mara akabaki mzee huyu akaendelea kumhubiri huyo huyo mmoja yule. Baadaye akasema, mzee nakushukuru. Amemaliza sasa yule shekhe, lakini hakuangalia ile psychological ya watu.
Akamwambia, shekhe, nakushukuru umenisikiliza wewe mawaidha yangu mpaka mwisho. Na yule naye mzee akamwambia, hata mimi nilikuwa nimechoka, lakini kwa sababu ulikuwa umesimama juu ya msala wangu nimeshindwa kuondoka, nilikuwa nangoja umalize na mimi nichukue niende. Sasa manake muda huu watu wanataka walale wale na nini, isije kawa pengine na mimi nasema huyu hamalizi. Nimesema namalizia kisa cha Katada, mnanielewa? Salu ala nabi, msalieni mtume, msiwe mabakhili ya kumtaja mtume nyie. Mmesikia, mtapata makosa makubwa sana. Mtume Muhammad ndio neema ambayo Mungu alileta duniani. Someni surati Imran, qad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Sallu ala almustafa. Qad manna Allahu ala almu'minin. Angalia kwenye sigha yenyewe imekujaje. Mungu amewaneemesha wenye kuamini, sio Waislamu. Qad manna Allahu ala almu'minin. Neema gani Mungu amewapa walioamini? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ameteuliwa mtume kutoka katika wao, sio jini wala malaika wala mnyama, bali ni katika wao. Huyu amefanya mambo. Ndio walimu, mimi nawaheshimu walimu. Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allahumma salli ala Muhammad. Katada, tunaondoka huko. Katada alikuwepo pale, mtume anatangaza, jamani, tutafanyaje sasa? Lakini hatujui Abu Sufiani jeshi alilonalo huko wanatumia silaha za namna gani. Unanielewa? Kama hivi leo tunaona hii ni teknolojia nzuri inanisaidia mawasiliano, sijui imehifadhi mipango gani, lakini hii ndio nyundo na nondo inanipiga utosini mimi bila kujijua. Nasemaje? Mimi nikitaka kutafuta kwamba ngoja, alafu naambia kama kwamba kifurushi kimeisha. Hicho kifurushi sio kama ukanunue wewe, na kwenda kununua kifurushi cha 1000 najiunga. Program wanazo wengine wajanja ambao wamerusha satellite zao ambao bana internet hapa sisi sote tuko kwenye neti wote, shekhe, maamuma, amiri, ustadhi, nani, ustadhi alhaji, nani, wote hajati, tuko kwenye nini? Interneti, tuko kwenye neti. Nauliza wewe, hii simu programu inakuwa ni ya kwetu? Nauliza, ni yetu? Ni yako? Wanakuletea tu madudu mengine, unaweza ukafanya hivi. Hebu ngoja niangalie kwanza hapa Palestina kule kukoje, ili uone Palestina wanatangulia watu, wanakuja pale wanafanya advertisement kwanza, watu wananenguka wananenguka nanguka hivi, utapotezea, lakini unarudisha macho pale. Hii Katada kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, sasa tutajuaje Abu Sufiani jeshi lake, silaha unazotumia usiku usiku, na ukiteuliwa wewe ukiambiwa nenda ukasome ukafanye nini ile recce, ukawaangalie wanatumia silaha gani. Na wakati ule ndugu zangu, hakuna drone, ndege inayojiendesha yenyewe kama sasa hivi kwamba tumetuma ndege ambayo inapiga picha haina rubani itatuletea taarifa. Hakuna. Wakati ule anakwenda mtu kwa mtu, na kupigana kwenyewe ni mnapopigana mnakutana hivi, unasikia bwana, wale pale mwasimama pale maadui na nyinyi mko hapa, alafu mnaanza kuambizana, atoke bani fulani, atoke bani fulani. Kama ukisoma surati Mujadila kule utakula la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa huyu alikuwa bwana mmoja, Mungu alifurahi sana. Yeye alikwenda kusimama kupambana na baba yake hivi. Ni nani huyo? Unamjua? Sahaba gani? Abu Ubaida ibn Jaraha. Sasa Mtume akauliza, nani atatuletea habari za Abu Sufiani na jeshi lake?
Kimya. Unasikia? Kimya. Watu, mtu anajua nikikamatwa nachinjwa. Mtume alionyesha kidole kwa kijana. Kijana, nyie vijana, shikamaneni na dini, fanyeni kazi za dini, mtapata sharafu. Mengine Mwenyezi Mungu wallahi atakutengenezeni katika maisha yenu. Mambo mengine Allah, wewe ukimfanyia Allah, in tansuru, tena kwa sharti, in tansurullaha yansurukum. Nyinyi mkifanya ya Mungu, mkifanya ya Mungu, na yeye Mungu atakufanyieni yeye kwenu kabisa, kwa dhati na nafsi zenu. Mkiamua kama mimi nafanya kazi ofisini, mimi ni polisi, mimi sijui ni mkulima, mimi sijui ni mfanyabiashara, lakini pia nitafanya ya Mungu na Mungu atafanya yako. Alimwonyesha kijana Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia simama. Haya mambo tunaambia na Muhammad ibn Hisham katika sira. Unasikia, mwanachuoni mkubwa wa history. Alisimama yule kijana akaambiwa na Mtume hivi, nenda wewe utakwenda kwa Abu Sufiani katika kundi lao waliopo, na Mwenyezi Mungu atawafumba macho yao hawatakuona, na wewe utasoma rada zao, utatuletea taarifa ya Abu Sufiani hapa. Halafu Mtume akamwombea dua. Baada ya kuomba dua, Mtume akasema Allahumma, wakaitikia wote, Allahumma a'ma alaihim akhbarana, Mwenyezi Mungu wapofoe habari zetu hawa maadui zetu. Hudhaifa alienda kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, alikwenda kama alivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni usiku, kama alikro, alifanyaje, alifika. Lakini sasa Muhammad ibn Hisham anasema ilikuwa Abu Sufyan, maana yake naye alikuwepo. Hapana, yule kamanda kiongozi wa jeshi lile, inakadiriwa kila baada ya dakika hizo, Muhammad ibn Hisham anasema kamanda anauliza kila mmoja amwangalie aliye jirani yake, isije ikawa watu wa Muhammad wameingia kwetu. Yani watu walivyokuwa wanachunga nidhamu. Umeshanielewa? Leo si mnawasifu Mayahudi, nasema wale watu kiboko bwana. Wewe Muislamu umekaa unazungumza vitu kama hivi. Waislamu wale kiboko. Wale sasa hivi ndio wanaiongoza dunia. Mayahudi sio mchezo. Huyo Muislamu umekaa kusema hivi, wewe unapoteza muda wa watu, acha maneno hayo. Wamepita. Mtume alivyo train mtume watu wake. Sasa sikiliza, Hudhaifa ibn Yaman anaingia, ile anaingia tayari ameshapenya, wako huko jangwani katika mabonde mabonde humo, naye akafika kajibanza giza, alafu anafika anasikia kamanda anasema, haya, tusiache kukagua, kila mmoja wetu akague aliye jirani yake, isije kawa watu wa Muhammad wameingia humo. Sasa Hudhaifa afanyeje? Hudhaifa akamuuliza yule jirani yake, man anta, we nani? Ushapo alionao hakungoja kuulizwa, man anta. Wewe unasikia kamanda anasemaje? Tujuane. Huyo naye akajibu, umenisahau bwana, mimi si ndio fulani. Basi haya, tuendelee. Umenielewa? Sasa turudi huko, tunarudi kwa Katada. Katada, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitisha donation, mpango wa kuweza kufanikisha mapigano ya pale. Walikuwa hawana kitu. Tutapiganaje sasa Tabuku sisi? Hatuna silaha, hatuna chakula. Wanatokeza wanaume wengine, Abdurrahman bin Aufi, Uthman bin Affani, sijui nani, wanasema mimi ya Rasulullah nitadhamini kitu fulani pale Tabuku, mimi visima, mimi wanyama, mimi silaha hizi tutazinunua, tutafanya hivi. Sasa kila aliyechangia kachangia. Katada kainama, machozi akamtoka, akasema mimi sina kitu cha kumpa mtume wa Mungu hapa, nitafanyaje? Lakini kasubiri msafara sasa kumeiva. Sasa Hudhaifa karudisha taarifa. Je, alirudi vipi huko? Ndugu zangu, siku nyingine tutakuja kuambizana, lakini kitu kilichofanyika, walilahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana majeshi ya mbingu na ardhi. Ulikuja upepo usiku, kimbunga kile kinachochimbua mchanga hivi, eh? Yani mpaka watu wakawa hawaonani.
Kamanda anasema tawanyikeni, kila mmoja atafute hifadhi yake, kila mmoja atafute hifadhi yake, tutakutana baadaye. Sasa hapo ndio alipata upenyo wa kuondoka. Si kila mmoja anamwaga mwenzake, bwana usimsikia kamanda, tafuta mahali tutakapohifadhi. Kwa sababu mchanga sasa, hii hali sio hali, yaani kimbunga sio kimbunga, upepo sio upepo. Ndio walivyotoka kuleta taarifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku. Haya, Katada walipokuja sasa katika uwanja wa mapambano, Katada kumbe ameweka azma yake nyingine kabisa kwamba mimi sina msaada wote, sina pesa, sina mnyama, sina silaha ya kumpa Mtume Mwenyezi Mungu. Sasa makamanda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajadili na makamanda na masahaba wakubwa wamesimama wanajadili kwamba itakuwaje, itakuwa namna gani, na maadui wale kule wanaangalia. Sasa Katada akaonekana anamzunguka Mtume namna hii, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anarudi. Mtume akamuuliza, una nini Katada? Una nini Katada? Akasema, ya Rasulullah, mimi sikuwa na chochote cha kuweza kutoa kwa ajili yako, kwa ajili ya hili jambo. Wengine wametoa, mimi nimejitolea nafsi yangu niwe ngao yako. Kama unashambuliwa na chochote, iwe mkuki, iwe kisu, iwe jambia, iwe mshale, uanze kwangu kwanza kabla kufika kwako. Ukidhurika wewe, tumedhurika. Nianze kwanza mimi Katada, huo ndio mchango wangu. Sasa naomba niruhusu, unaponiona nakwenda huku nakuwa na wasiwasi kwamba adui watakupiga kwa wapi. Sasa jamaa, mnajua, mnafahamu topito. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa zamani, ngozi za ngamia, kiliwekwa chuma kilichotengenezwa, alafu kilizungushwa kikarushwa kupelekwa pale alipokuwa amesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wabaya tu. Katada ndiyo kilianza kumpiga, alipigwa kwenye jicho Katada, kile chuma kilichimba jicho likatoka nje, likatoka nje linaning'inia. Mtu Katada aligeuka akamwambia, ya Rasulullah, haya ndiyo mambo niliyokuwa sipendi ya kufika wewe, nimejitolea kwa ajili ya hilo. Mtume alimvuta Katada akamweka kifuani, alafu akashika. Haya ni kwa mujibu wa Muhammad ibn Hishami, Sirat ibn Hishami mabwana, juzuu ya 6, mkienda kuangalia mtayakuta hayo. Alishika lile jicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui kama unaamini haya maneno. Alisema bismillahir rahmanir rahim, jicho likarudi kama lilivyokuwa. Lakini sasa kwa tukikwambia habari hizi unakuwa of course, pale sasa kulikuwa kuna theater gani? Unaamini hawa mtu akikwambia huyu amesomea Ujerumani huyu, anaweza kutoa jicho akaweka kwenye sahani alafu akalirudisha. Of course, yeah, mtoto wa nani huyu? Si mtoto hapo hapa mtaani. Huyu ni bingwa kwa macho, hapana mchezo. Mtume tunasema haya kwamba alirudisha jicho la mtu kwa bismillah na likakaa sawa. Unakubali? Sina kuuliza, mbona unyamaza kimya? Ndio nyinyi hao mnakaa na wasiwasi. Una wasiwasi na mtume wa Mwenyezi Mungu kama hawezi kufanya hayo. Sasa mtume kamkumbatia Katada, halafu akaanza kusema wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, na apa kwa yule ambaye amenituma na nafsi yangu iko mikononi mwake ni Allah, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya yoyote katika nyinyi, hata akuna habba ilayhi min nafsihi wa mali, mpaka awe ananipenda mimi kuliko nafsi yake na mali zake, kama alivyonipenda Katada. Huo ndio ulikuwa mchango wa Katada, kutolewa jicho kwenye nani. Sisi tunafanya nini? Mchango wetu ni nini katika uwanja wa Kiislamu? Leo tumekuja hapa, angalieni huu msikiti kina Ali Hamisi walivyojitahidi ndio hapa. Mwaka jana tulikuwa na amiri wakati, wamejitahidi hapo, madirisha hayo yanatakiwa kufanyiwa finishing bado, huku chini haya, huko springboard bado. Na nyinyi kesho tunamaliza ijtimai, tunaakhirisha ijtimai, si ndio amiri? Watu wanaondoka. Sasa nani ambaye atakuwa Katada kwa dakika mbili hapa sasa hivi?
Kwamba mimi inshallah hatuwezi kukwambia kwamba wewe chukua upinde, wewe chukua hii. Si utaona ajabu. Sasa tena maamiri imekuwa namna gani? Karatasi. Kudhamini karatasi, karatasi yenye sura ya mtu. Karatasi yenye sura ya mtu. Shilingi 10, 10,000 kwa Kitanzania sijui 500, 1000, 2000, 5000 basi. Na ukiangalia ile noti yenyewe nyekundu, yani mtu hataka kuitoa hadharani kuangalia, si karatasi, lakini hawezi kuitoa hadharani hivi. Anatoka ufitu kwanza anaangalia hivi. Hata kama anataka kutoa, akiziona kwamba ziko nyekundu tupu, ananong'ona na jirani yake, bwana una jero hapo, nitakupa baadaye. Hiyo ni sadaka anataka kutoa msikitini. Angalia wenzako kina Katada, jicho. Alafu na mtume alimwambia nini? Sasa mkao huu, alafu tukimaliza zoezi hilo, sisi wote wote tutasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ndio itakuwa dua yetu ya mwisho kwa kuweka nia Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu Palestine. Semeni amin. Tutasoma alam tara kaifa faala rabb. Si mnaikumbuka hii? Si alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotaka kuja kuivunja Al-Kaaba yalikuwaje mambo? Warsala alaihim tayran ababila, wa arsala alaihim tayran tena hawa ndege bayuwai wale wamemeza vijiwe, wameweka vijiwe vidogo, lakini akidondoshewa tembo inakuwaje? Kaasfin, yani kama nyasi zimetolewa zikatafunwa alafu zikatemwa. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake wale wabaya wanaofanyia dhuluma Palestina, insha Allah, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, awafanyi hivyo kama ashabil fil. Lakini naomba dua hapa na nyinyi wote muitikie, tuiombe pamoja. Mnanielewa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe kama hutaki kusoma shauri yako utajua wewe mwenyewe, lakini mimi nakwambia sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna hadha minka wa ilaika. Sasa maana mimi hii dua imekaa hivi, kwa jina lako Allah. Ewe Allah, inna hadha minka, hii nilionayo nini? Pesa kwenye simu, kwenye wallet yako, kwenye mfuko wa kanzu, suruali, kwenye boksa yako, kwenye bukta ninayo, minka, nimeipata kutoka kwako ya Allah, wa ilaika, sasa nairudisha kwako. Na kila mmoja atakaposimama hapa, tunakwenda kwa nidhamu bila vurugu. Wewe simama kama unajua Mungu ndio kakupa. Tuachie hapa maamiri warekebishe. Kuna vitu wanataka kuweka hapa. Hapa panataka kuwekwa na shule, panataka kuwekwa na kituo cha afya hapa. Sasa mtu asinyanyuke tu basi, ngoja sema watu wana wasumbufu. Kama una nia hiyo, kaa, usitoe. Mungu sio maskini, atatupa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, na wewe yako ataitoa Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine, na thawabu utapata. Na ngapi umepoteza wewe? Umetoa mangapi mamilioni na malaki na makumi mangapi umetoa, umewapa watu hawakukushukuru wala thawabu hukupata na wamekulaumu. Urongo? Hao wenye magari nyinyi hao naendesha gari. Mara ngapi umesimamishwa na trafiki? Msikitini umeacha kutoa sadaka, unafika pale unampa sadaka trafiki. Ndio anapopiga mkono namna hiyo. Alafu yeye anakuonyesha kau. Wewe ulikuwa na haraka msikitini. Sasa haji sasa pale. Hiyo trafiki. Akija pale anasema lete leseni yako. Unaanza sasa afande. Sasa unajua nilikuwa nawahi kidogo hapa sasa.
Wewe bana, tafadhali angalia, anakuonyesha umekwenda spidi ngapi hapa. Wewe jui kama kuna sasa nakuandikia, ukiandikia 30 au 60, sasa unaona kwa nini ufanye hivyo? Unajikakamia, unaangalia ile nyekundu, sasa ufanyeje sasa? Alafu unajifanya eti unasoma gazeti, unakwenda pale na afande, leo umeona gazeti ya leo? Ndio ujanja, ndio maisha yaliyopo. Unamkabidhi, anakuambia nenda huko, umetoa shilingi 10,000 barabarani, msikitini umeacha shilingi mia ngapi? Umeacha shilingi mia ngapi? Uliona tabu kuichenji ile kwamba watachukua yote. Umemwomba rafiki yako, mwambia nitakupa baadaye wewe 500 hapo. Unaona kuna jero hapo. Basi sasa anayejua kapewa na Allah amwambie Mungu hivi, ya Allah, hii ndio nilionayo, wewe unanijua mimi ninayo hii 110,000, mimi ndio bajeti yangu, ya Allah, naitoa kwa ajili yako, naitoa baadhi kwa ajili yako, na mimi matatizo yangu na hivi biashara zangu na mimi na maradhi na ugua na uguza, ya Allah, kupitia sadaka yangu. Fanya kama alivyofanya Ibrahim alayhi salatu wassalam, la yanalu Allahu luhumaha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Haimfikili Mungu, havifiki mihanga, damu wala zile nyama mnazochinja alizoamrisha kuchinja nyinyi kutoka kwa suna ya Baba Ibrahim alayhi salatu wasalam. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikiria Allah ni unyenyekevu wenu. Sasa sisi tunakwambia si hatuna, Mungu hana haja na hiyo karatasi yako, hana haja na hiyo silver yako, anataka kuona moyo wako. Je, unamtii vipi Allah katika hilo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa simameni hapa, kila mmoja asimame, alete, arudi akae hapo alipotoka. Shika, lakini unakuja unanuia sasa mambo yako. Wazee, mimi nimeshacheza nani namba yangu. Sasa nimewaletea kwenye penalty box, kufunga magoli mnashindwa. Sasa weka hapa, weka hapa chini. Kila mmoja. Kila mmoja wewe nyanyuka, unakuja unaweka, alafu unarudi unakaa. Tunafanya ile nani alamtara, alafu na kesho amiri tutamalizia tena inshallah katika kuagana na umma. Haya, simameni jamani. Hata kama nyinyi wewe hata kutuletea hela ya Kenya na Uganda, si benki zipo, tutakwenda kubadilisha. Wewe lete dola, tuletee riale, lete, unaona nani hii, lete, lete tu shilingi ya Kenya, lete, tutakwenda kubadilisha benki kila siku zipo bana, sio tu unakuonyesha kabisa. Wewe unaweka huko, mnaweka hapo. Tulikuwa tunatafuta amiri, tulikuwa tunatafuta hii jitimai ingepata tungepata kama 10 milioni, milioni 10 ndio ingekusaidieni nyinyi kuweza kukarabati hivyo vitu vingine kukamilisha kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu. Na hivi natoa wito, maamiri wako hapa, mnachukua kontakti zao, namba zao, unasikia, mnachukua. Na nyinyi kina mama fanyeni hivyo huko sasa hivi, kila mmoja anuie kivyake aweke, alafu atakuja amiri hapo mlangoni, maamiri watamchagua wenyewe aje achukue. Unarudi unakaa, yani unanuia shida yako bwana, unanuia shida yako bwana kwenye sadaka hii, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi sina ya kutoa, ndio na hii shilingi 100 hiyo ilete kubwa sana mbele ya Allah, kutokamana na yakini yako. Hata kama una hela, una pesa, wekeni hapo. Wekeni hapo. Wekeni hapo. Simameni kwa ajili ya Allah. Na wengine ambao wallahu fadhala ba'dhukum ala ba'dhi fi rizqi. Kuna wengine wana riziki kubwa bwana. Hawawezi. Kuna wengine wana riziki kubwa. Mtu anaweza akasema mimi nitatoa milioni, tafanyaje? Wewe njoo uchukue contact number kwa hawa maamiri. Utawaletea, utawatumia. Si ndio amiri? Siko namba, account number si zipo. Waje unakuja unachukua, ongea na maamiri hapa. Amiri Kasim yuko wapi katibu? Hayupo. Haya.
Namba zishatajwa pale saa 10.
Saa 10. Basi waendelee kuchukua. Na Na kama mtu anayo kwenye simu hela hapa hapo wapo mawakala wanatoa, wekeni tukamilishe wote, tukamilishe alafu ndio sawa. Amiri simama hivyo, Sheikh Hamisi wafanyie wepesi au jamaa waweke kwa ajili ya Allah. Alhaji salama. Haya, inshallah. Na sawa. Basi hata kwa kina mama. Jamaa rafiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi kama tumenani tukae, tutasoma sura mbili. Tusome sura Inshirah kwa pamoja. Hii sura Inshirah kwa pamoja. Hii ni kwa sababu ya sadaka tulizozifanya. Na hii ni kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuondolee mizigo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sasa nafikiri mnaifahamu kisa cha hii sura. Ni mtume anatakiwa kwenda subhanallah, basi pole baba, pole bwana, imeng'ang'ania. Atakwenda Isra na Miraji. Kwanza anatolewa vitu, tumwambie kila aliyetoa sadaka tusome hiyo sura Alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Hii itakuwa ni dua ya kumshukuru Allah na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika matatizo yetu na mizigo yetu, atuondolee mizigo tunayojua na tusiyoijua. Maana kila mmoja hapa ana mizigo. Ukianza kueleza, hebu wewe, hebu simama kwenye mic, eleza shida zako za maisha yako nyumbani kwako, tutakimbiana. Tutakimbiana. Mwingine anasema la, huyu bwana kumbe afadhali mimi bwana. Hivi wewe kuna dhambi zingine umezifanya kwa siri siri, unaweza kumwambia mkeo? Unaweza kumwambia mkeo? Kuna dhambi zingine umezifanya, unapiga kimya. Sasa hapo kwa Mungu unamwambia, ya Rabbi, kwenye sadaka yangu hii Mwenyezi Mungu ili unistiri, uniondolee mzigo huu. Mungu anafanya. Alafu tukimaliza hiyo tunasoma Alamtara, mabwana, tutaisoma kavukavu. Unanielewa? Nieleweni hivyo hivyo. Na mwenye kutaka kudadisi maswali wewe usisome, acha, kaa kimya. Unasema Alamtara ya nini? Ndugu zetu wamekufa, wanakufa na nyinyi mnajua. Wanadhulumiwa wale sana. Wewe mpaka wasiokuwa Waislamu bwana wanasema yule rais wa Korea Kaskazini kiduku nani Putin anazungumza, jamani, hawa wapeni haki yao. Sio kukandamiza watu. Wewe nchi ya kwenu alafu inagawanywa katikati hivi, watu wanakaa katikati, mnawekwa huku, unawekwa huku. Gaza na West Bank, unaona waliofanya, kwa sababu wakiwekwa pamoja hawa wana nguvu sana, watatupa shida, wagawanyeni hivi. Sasa huyo bwana mkuu anasema warudi, wapeni kama ilivyo mipaka yao. Wanazungumza hivyo watu wa ulimwengu mwingine. Wewe Muislamu umekaa tu msikitini unasema inshallah Mungu atawanusuru, atawanusuru. Wewe unatakiwa utamke kumwambia Mungu. Sasa wanasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho kasu makul, tunatawanyika, hakuna nani tena kuomba dua nyingine hapo, hiyo hiyo itakuwa ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islamu, huyu alikuwa ni makamu wa kiongozi mkuu wa East Africa Sheikh Mzee Amiri Almas. Nadhani aliyotufikishia tumeyapata na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Sana sana akazungumzia mambo ya kijamii, na pia mwisho tumeombea ndugu zetu wa Palestine dua ambayo ni imepigwa alam tara kavukavu bila bismillah, ina siri yake, ina maana yake. Nakumbuka rafiki yangu mmoja pale nyumbani kwake kuna mtu alijenga baa pale nje kwake, ikawa kelele sana siku kila siku. Akauliza, sasa nitamtoaje? Serikali imeshampa kibali kajenga hapa. Shekhe mmoja akamwambia, we kasome alam tara kavukavu 7 alafu nyoshia kidole pale, lakini ukae kwa chati wasikuone. Kwa bahati kuna ukuta huku na huku, akabana kwenye ukuta, alafu wanajifanya kama wanaongea na simu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma. Akarudia mara 7. Alikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, paliwaka moto. Ile baa iliwaka moto karibu na nyumbani kwangu Gongo la Mboto, iliwaka moto, wakazima moto, ukarudi tena ukaunguza na yale manguzo nguzo yote na yale makuti makuti yote. Akaenda kufungua kule Kigogo Fresh, ikaungua tena. Akaacha ile biashara, sasa hivi anafuga kuku alamtara. Kwa hiyo hii ina siri kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, lakini hatutakuwa na mazungumzo zaidi. Tujiandae kwa ajili ya ibada tukufu ya tahajjud. Tutaamshana mapema, tutaamshana saa 8 mapema sana. Tutaamshana saa 8:30 inshallah. Tutaamshana saa 8:30. Huku mnaswali alfajiri mapema. Tutaamshana saa 8:30 inshallah, ndio muda tutakaoamshana. Lakini tunapenda sio kila mtu akiamka anawasha maiki na kuanza kuamsha watu. Mimi niko humu ndani. Hatupendi kila mtu atakayeamka anawasha maiki anaanza kuamsha watu. Inakuwa ni vurugu, alafu ni kukoseana adabu. Njoo niamshe, niko humu ndani, tutakuja tuamshe watu. Lakini tutatega simu inshallah, ikifika muda huo tutaamsha watu. Kwa hiyo muda huu inshallah tumeshafanya dua, ni muda wa mapumziko na kuangalia taratibu nyingine. Wabillahi tawfik. La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah kule Kenya semeni, Kapinguria yote isemewe. Allah Kisumu mlipo semeni we. Allah Tabora yote semeni we. Nguruka nyinyi semeni we. Allah Usangi Ugweno semeni we. Allah Uchama pia wasemewe.
Mwambie.
Sema umtangazie aitwa hapo nje.
Allah Mamili wote wasemewe.
Huyu aitwa hapo nje. Ali Bakari pia aitwa hapo nje huyu.
Allah watoto wetu semeni we. Allah kina mama mlipo semeni we. Allah jitimai wote tusemewe. Allah wasafiri wote wasemewe. Allah na wenyeji nao wasemewe. Allah chuini pia semeni we. Allah kiembe samaki semeni we.
Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Inshallah muda huu ni mapumziko na kusubiri mengine yatakayojiri. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Fatuma Haji anahitajiwa nje. Ibada yetu ya tahajjud kama kawaida itaongozwa na Ustadhi Saadat, baba mzuri, Ustadhi Abdullah au sahaba na wengine watakaowaelekeza taratibu hizo inshallah. Watu wapumzike na kusubiri yatakayojiri. Wabillahi tawfiq.
Na mimi nimefanya tu.
Amefanya nawe kazi yako. Alafu umewaongezea kama wana adabu. Kama ni wenye kuelewa umewaongezea.
Zimepatikana nyingi za kutosha hapo.
Nyingi.
Na wakina mama kule pia nao.
Huyu ndio bwana wa mitambo. Wa salam.
Kuna Lukmani na Abubakar, Lukman Abubakari na Almasi.
Sogea huyu apite basi. Naam?
Lukman Abubakar anaitwa na mama yake.
Lukmani Abubakar. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake. Lukmani Abubakari anaitwa na mama yake hapa nje ya mlango.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Nimekuja kuchukua simu
Ali Bakari.
Ali Bakari anaitwa na Sauda. Ali Bakari anaitwa na Sauda.
Na Fatima Haji.
Na Fatima Haji anaitwa hapo nje. Fatima Haji anaitwa hapo nje. Fatima Haji anaitwa hapo nje. Mimi nifikiri Fatuma kumbe ni Fatima.
Simu nimekuja kuchukua ya wale wasoona.
Kuna saa imeokota, zimeletwa saa ndogo ndogo kama za kike vile, ndogo ndogo zimeletwa saa mbili, zimeletwa hapa. Kuna tasbihi ile ya kubonyeza, ile tasbihi ya kubonyeza au ya kurudisha kama mtu anarudisha gurudumu, tasbihi ndefu ya digital imeletwa na kofia imeletwa hapa na funguo zimeletwa hapa. Wenye nazo hawana mpango nazo. Lukman Hija, Lukman Hija unaitwa upande wa kushotoni kwangu hapo mlangoni. Lukman Hija, onana na wazazi wako. Lukman Hija unaitwa hapo mlangoni. Tunaomba mkae mbali kidogo na kina mlango, kina mama kaeni kidogo